Guys, saseni. Saseni, I hope mko poa. I hope mko poa kwa sababu mimi niko fete na siku hizi nafurahia aki everyday nikiwa makia content na make nikiwa nimefurahi kwa sababu najua ile support mnanipeanga we. Mi hata sijui mapenzi yenye nakwanga nayo na nyinyi nitaipeleka wapi, lakini I appreciate that love. Asanteni kwa kila mmoja wenyu kwa kukuja kuwatch video zangu. Anyways, leo nilikuwa nataka kuwachapia story ile ya kuwa huku Germany, unaona venye mkikosana na partner wako ama mkikosana na mzee wako, so unajua Kenya especially sisi wa Kikuyu, wamama wengi mkikosana ama mkiletana juu, dem anarudingi kwao. Dem anarudi kwao ati ndio aendewe, ndio mzee aite watu wa kijiji aendewe. Huku Germany hakuna kwenyu, unarudi kwenyu wapi? Utachukua hapa vitu zako uende upande ndege urudi kwenyu? Hapana, huku Germany mkikosana na mzee, unakaa kwa hiyo nyumba, mnakaa hapo nyinyi wawili mnaangaliana sura ngumu. Hadi mmoja aende chini ya apologize ama mkae chini muongee. Yes, ndio tulikuwa tumekaa chini na beshte yangu siku ingine tunaulizana aje, by the way, kama tungekuwa tuko Kenya saa hii, unafikiria tungekuwa tumerudi nyumbani mara ngapi? Hey, lakini historia ya kurudi nyumbani watu walitoa wapi? Ati mnaletana juu na mzee, unachukua tu virago twako unarudi kwenyu. Lakini inakuanga drama, the whole thing ni drama, kwa sababu unarudi alafu mzee anajifanya kichwa ngumu, anakaa kaa wiki 3 hivi hajakuendea. Hizo wiki 3 ni kumaximize na maximize zile vitu ulimwacha juu yake. Kama ulimwacha juu ya kucheat, juu ya huyo demo wa bar ama huyo secretary, sasa those 3 weeks zenye umeenda, hey, hizo sasa atararua hizo vitu proper proper, hata atazileta huko kwenyu kwa kitanda yako. I'm not in support of this, but hiyo story ya kwenda sionangi ikiwa poa, kwa sababu the moment umeenda, of course huyo mzee anajua huyu nitamuende. Of course mko na watoto labda hivi na hivi, anajua huyu nikimuendea ataenda tu niongee na wazazi arudi. So hiyo ni kitu anajuanga, hata process yenyewe mtu anaijua. Saa zingine hata before aendee wazee wa kijiji, anaendea anapigia mabeshte wake, waambia hey, niwajue ni aji. Wife amenyoria. Kunyoria ni kufanya nini by the way? Wife amepotea. Mnaweza tupanga ka weekend hivi tuende tumuende. So hizi ni vitu anajua nikikuja nikwambie bebe I'm going to change, helele, niongee na wazazi, hii kitu itaisha. Na utarudi. Lakini hey, hiyo story mi siambiangi mtu arudi kwao unless it's violent, unless huo unajua, unless it's bad. Hata usirudi kwenyu. Unarudi kwenyu kufanya nini? Wewe mama mzima over 30 unarudi kwenyu kufanya nini? Kama ni mbaya, jipange in silence. Panga, jipange wewe mwenyewe in silence. Ujipange venye utaweza kuchukua ka room kako ama ka apartment kako na watoto wako ule. Si eti kurudi kwenyu. Unarudi kwenyu una expect babako akuambie, oh, come back my daughter, tukae hapa tulime. Hapana, usirudi kwenyu. Kuwa mwanamke mjanja. Ukijua yeye anaenda hivi, jipange. Especially kama hauna kazi, anza kujipanga kisirisiri. Jipange kisirisiri. Stori za kurudi nyumbani, unarudi nyumbani mama yako akufanyie nini? Nonsense. Najua mwingine anawatch hii video na ako kwa already, pole. Eneo nilikuwa nawaambia huku Germany, hey, huna mahali pa kurudi, hata kwa best huwezi enda kwa sababu huko hata labda ndiko wasi huko kuliko huko kwenyu. Unajua niliwaambia hizi macases tunakuanga nazo huku. Hizi so when it comes to relationship, si tuna datingi zile vichwa ngumu kwa sababu wana tu kupewa hizo ma advice sijui ati marriage inafaa kuwa hivi na hivi. Tulikuja huku tukiwa watoi ama wa young sana, so tuna datingi freestyle. So mkiletana juu mnakaa mnavumiliana. Kama hakuna mtu anakaa down, for example sisi, kama hakuna mtu anashuka, tunakaa hivyo, tunakausha sura. Alafu hii story watu husema, ma motivational love expert, love doctors wenye wanasemanga don't go to bed when you are angry with your partner. Hey, unajua saa zingine, lakini kwetu sisi on our case, saa zingine kama tumeachana, hiyo ndio time yenye uko na your peace of mind, uko na peace.
Eh? Of course napenda bwanangu ama tunapendana, but saa zingine unakuwa umechokeshwa na watoi, unakuwa umechokeshwa na job huku majuu, stress ni mingi. Alafu sasa unajua saa zingine mzee kuna ile vitu anaweza anza kukuuliza, mbona hapa sasa nyamuongeleshani, hakuna kuulizwa mbona hapa hivi ama mbona hakuna hii ama wapi chakula, hakuna. So hiyo time una take advantage of those few hours zenye mmenyamaziana, unajibamba, na kama kumedhoka kabisa, hakuna mahali unaweza enda, toka, enda walk, walk, take the kids, go for a walk, alafu rudi. Ukirudi utakuta nimepika chakula, alafu tukule, uniambie chakula ni mzuri ama ni mbaya. Hey, hakuna relationship inakwanga fun kama relationship ya diaspora. Inakwanga challenging, but it's fun on the other side. Yeah. Alafu niliwaambia jana, najua wengi wenyu hawajawatch hiyo video ya jana. Niliwaambia you invest on your relationship. Si tumeenda marriage counseling. Tumeenda counseling na nilisema counseling si ile tu time ni kubaya. Hapana, msiende tu counseling ati juu oh sijui nani amefanya nini, oh sijui. Hapana, ile hata ile moment you guys are at your best, go for that counseling. Na sisi juu sisi ni a Kenyan couple, hatukuchagua counselor Mjerumani, tulichukua counselor kutoka Kenya. So tunafanyanga hizo meeting Zoom. Na the good thing with the counselor who has the same culture ni anatuelewa. Sasa shida inakuanga mwanaume. So saa zingine most of the time ninaona ni kama ana favor Kevin hivi hivi, eh? Hivi hivi. But we need that. We need that counseling, not only because of me and Kevin, but also because of the kids. Unajua kama kuna kitu mimi imeni challenge kwa hii motorere ni parenting hii Germany. Parenting hii Germany imeni challenge na we. Hata juzi mzae alikuwa ananiambia tujaribu mtoto mwingine, na I'm like, guy, kama hawa wawili wananikulanga kichwa hivi, niongeze mwingine, niongeze mwingine. Alafu nakumbuka pale pale, wacha pale pale pa kutengeneza, hapo pa kutengeneza it's not that bad. Pale pa huyo mtoto akitoka, Nakumbuka ile nduru nilipiga. Na wacha kwanza hata hiyo story niache kufikiria, juu nikifikiria sasa hivyo hata hiyo story siwezi consider. Unajua, alafu sasa kwa relationship tena hizi za diaspora zinatakanga timing, juu most of the things yenye sisi for example inatuma to work ni communication, na saa zingine mi naweza kuwa nataka kitu na Kevo hataki kitu, so it's all about timing. Unajua kama yes yeye ananiambia stories za mtoi and I'm not there yet, so tuna communicate, anasikia, unajua sasa ananigoja, eh? Lakini tuseme ni the other way round, unaangalia timing, what is going on na kwa life ya huyu mzae ni nini na happen sahiyo, kwa sababu saa zingine sisi kama partners kwa relationship, saa zingine what we want, we want it to happen, especially mimi. Hey, mimi kama nataka kitu nataka i happen hapo hapo na saa hiyo hiyo hiyo, lakini venye nimekaa na Kevo, Kevo ni ule mtu wa if the timing is not good it's not happening, so we communicate. Namuuliza kwa nini haita happen saa hii, ananiambia kwa sababu ya hii na hii na hii. Namuuliza na ita happen lini, so ananipatia hiyo time yenye iko sawa, ama ananiambia haita happen hata kidogo kwa sababu the timing is not correct. So saa zingine I feel this is hizi ni vitu tunafaa kupatana katikati, sio kwa sababu tunataka kitu ihappen saa hiyo, na ikikataa kuhappen tunaanza kuhate on our partners. Unaona, tunaanza kuona like they are not si wapoa. Unajua, ama hapo ndipo unaanza kuona maubaya za mtu, kwa sababu kila mtu ana maubaya zake. Niliwaambia jana, huyu mtu si wenyu, huyu mtu hamukuzaliwa kwa boma moja, ama hamuna the same upbringing, hamuna hata the same mentality. Unajua hata saa zingine mimi naulizanga, nani alisema watu waoane? Nani alisema watu waoane? Lakini huku Germany, hey, but I'm talking for us sisi African couples wenye wameolewa na wazungu, sijui kwenyu kukoaji. Unajua huyu anaweza enda kwao, unajua huyu anaweza enda kwa sistake, sijui sasa sisi wenye sasa tumeolewa na watu immigrants, eh?
Sisi hatuwezi rudi kwetu. Huyo anaweza enda kwao, anaweza jamu aende alale kwao wiki 2. Hapa una jamu unakuja, hata huwezi lala kwa kiti, unalala kwa kitanda, kamguu kakikuzana hivi unakapiga teke hivi pa. Lakini kuna vitu zingine kama hizo mimi husema zinasaidia pia, kwa sababu they give you that feeling like this is mine, this is my home. It's either I build it or I let it go. Na hiyo kitu yenye nimewambia wale wase wako home wasiende home. Kama wewe ni wife na maybe baba wako anakufanyia vitu zingine. Mimi niko na a relative aligonjeka na akapass back in the days, it's a long time ago, lakini ni hiyo story ya kukuja kuenda kwa bwanake, wanaletana juu, anaenda anakujiwa, na of course hakujiangi after 2 days, hapana, anakukujia unarudi, anakukujia unarudi. So in that process ya ku break up, ku make up, ku break up, ku make up, wakakuwa wagonjwa. So mimi sikwangi more of that idea ya kurudi kwenyu. So kama tuna solve to solve, kama hatu solve tuachane in peace. Na mliona na hiyo relationship ya Kate Actress na Phil, kuna watu wa mature, mnawachana in a mature level. Anyways, hebu niache hizi maneno, niache udakuko, niache udakuko kwa. Yes, anyways, kama wewe umeolewa na mzungu, usituambie oh we are perfect, we've never argued, we don't have issues. Unajua me, I hate that bullshit. I hate that bullshit. Unapatana na mtu anakuambia guy, imagine sisi hatujai letana na juu na mzee, tumeoana for 8 years na hatujai argue ama hatujai kuwa na any disagreement. Wala maina kou nonsense. Hey, anyways, tumeona from those people who seem perfect out there ni nini ina happen. Tumeona. Mimi ninawambianga si uletana juu. Kwanza mimi ni kichwa ngumu, Jesus Christ. Mi ni kichwa ngumu kwa sababu nikisha set kitu hivi kwa kichwa, kuisetua inakuwa ngumu. Sijui kama ni juu mimi ni firstborn. Anyhow, sasa kwa sababu mimi najua ni kichwa ngumu, kuna mahali inafikanga naona najiita kamkutana, naona Ruth, you have to relax and be a wife. Relax, be a wife. Hey, acheni niache hizi story. Hizi sasa ni zile story nawambianga tunafaa kuchapana kevu, lakini kaa saa hii mimi niko home, yeye ako wapi? Ako job. Anyways, wacha niwapeleke kamtaa ketu. Niliwaambia sisi tunaishi hapa kwetu ni Dorf. Dorf ni kivillage. Lakini tuko na almost everything. Sasa tuko na swimo hapa kwetu. Hapa walking distance. So tutachukua watoi tuwapeleke moja kwa moja muone venye si ujibamba. Yeah, lakini juu sisi ni wavivu, hakuna watu wavivu ka sisi. Hata mkiona tukiwa fiti hivi, hatupendi kutembea, which is very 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 wrong. Yeah, ni distance ya less than 5 minutes walk, but hatutatembea. Acha twende, twendeni.
Hey, by the way, ni mtaa yetu. By now mmejua from all corners. Hii ni direction nyingine sasa tunachukua hapa hivyo. Kuna roundabout ukitoka tu hapo hivyo home. Juu tunaelekea hiyo place kuna simu, nataka muone sio mbali, imagine. Muone venye sio mbali. Yes, leo kuna kajua, si mnaona venye kuna kaka supu supu. Ambia mi napenda hii mtaa hata kama ni ushago. Mi na feeling hii mtaa vibaya sana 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 sana. Kama nimewambia hapo before, sisi hatupendi kutembea. Kwa sababu pia ukitembea na watoto wadogo before mfike ni kung'ang'ana, sijui ni kufanya nini, na hatukuwa na time. So tunaenda hapa kaa 2 hours max. Sikia kujustify kwa nini hatutembei. Na tukitembea hatutatumia hii njia tunatumia saa hii. Hii ni njia ya gari, of course kuna ma shortcut. Na I think tushaipitia kwa hiyo shortcut. Unakumbuka kwa ile video nilionyesha nikawambia huku Germany ukizaa unalipwa. Unapitia hiyo njia ya church. Ukipita kwa church unatuweka area huko katikati, unatokea kwa main road. Hebu acha nitawaonyesha penye mtu anatokea ukipita through church. Hata si mbali. Si mbali hata. Sasa hii ni roundabout ingine. Ni roundabout ingine, alafu tu drive tu straight kidogo.
Lakini hii njia nafikiria tujaipitia, but ni the other side. Tumepita njia ya miguu so far na nyinyi, hatujai drive hii area. Yes, lakini hapa tu tuko seti, tuko sawa. Alafu tunafika hapa, Kevo akakumbuka amesahau kitu. Sasa tuta have kumngojea hapa for a while. Ya rudi akimbilia alafu atupate. Unaona venye jua imewaka hivi? Saa hii jua iko 28 degrees na niko sure hiyo maji haijakuwa moto. Hii place ni place supu sana, lakini sana sana sisi hatuendangi kwa sababu sisi hatupendi maji baridi. Hatupendi maji baridi hata kidogo. Before niendelee na mwisho, unaona hii area hapa ni pa ile office mi hukuja, lakini sasa kwa barabara penye panakuanga na tumaji watu hii hucheza. Kama unawatchingi video zangu unajua. Sasa unazunguka na mwisho wa hii mzunguko, na hapo nyuma ndio nini iko, ndio hiyo pool iko. Ndio nilikuwa nasema the reason why sisi hatukujangi, it's a out, si, ni outdoor pool na ina taking time before hiyo maji ikuwe moto. Kwanza mimi nendanga na kanyanga tu miguu hivi na hepa. So wacha tufike tujue ni aje.
Aber fahren wir beim Stärkeren runterrutschen.
So kama mnavyoona guys, tuko hapa sasa. Kuna place ingine tushafika, mi najua tushafika, lakini lazima mtu atafute place ya kupark juu hiyo place inakuanga packed. Si mnaona ndio hii pool hapa, hii on the left side iko na ka place hapo kameandikwa na blue, hiyo Freibad Harsefeld, huku kwetu kunaitwa Harsefeld. Hiyo ndio Freibad yetu, lakini sasa mahali pa kuweka gari ndio hakuna, na ndio maana Route 11 ilikuwa the easiest. Lakini pia kwa hiyo Route 11 mafloater, ma costume, ma snacks, haingekuwa rahisi pia, lakini wacha tutafute parking. So imebidi turudi on the other side, kuna kispace kikubwa kiko na parklands. Najua hapa hatutakosa, na tukikosa hapa kwa lami tutapark tu na hapo kwa manyekine, kwa manyasi. Si unaona huko mwisho huko kwa bush bush. Si unaona hata wale wengine wamepark, so pia sisi tutapark huku kwa bush bush. Ehe, ndio hiyo sasa.
Hapo ingeingia.
Tumemaliza kupark. Huyu ni Miss Eliana na babake, si unaona kubabanisha. Mi na mi nimebabanisha almost the same, na niko na Wambui hapa nyuma.
Mama, warten wir dann, wenn Essen kommt, dann
Kann aufpassen. Geh mal zu Papa, Eliana.
Mama, wir dann.
Ich kann euch nicht beide.
Nein, ich mach es nicht.
So hapo tumeongea Kijerumani, nilikuwa naambia Eliana aende kwa babake kwa sababu niko na Wambui, niko na kamzigo na najaribu kuwachukulia ka video, so nikamwambia aende kwa babake.
I can't hold your arm, Eliana.
Melina amezoea hata atoi goosebumps. Hey babe. Umeona venye Eliana ametetemeka? Eh.
Hi,
Hey guys, tumefika. Ni open space, like it's a Freibad. Huku Germany tunasema open space. Alafu maji ni baridi, baridi, si baridi?
Baridi.
Ni baridi, maji ni baridi kabisa. So mimi na Eliana tumeshindwa kuswim. Kevona, Wambui hao wanajibamba. Hata hawapati goosebumps. Sisi tumeshindwa kabisa kabisa kabisa.
And for me, it was very cold.
Very cold, right? Sisi tumejiseti hapa, but it's a very nice place. Ni venye tu jua haijawaka sana. Jua ikiwaka iko fiti kabisa. So sisi tunachapaka picnic hapa na Eliana, alafu pale mbele kuna place watu hii wanaweza cheza, so tutaenda tu hapo tujiba.
Mnaona kuna kani kama kuko na jua lakini hakuna.
Mmm.
Hii iko kwetu ni walking distance kutoka place tunaishi, alafu hapa karibu si mnaona watu hii wanaweza cheza hapa. Huko mbele kuna vitu za kuslide. Alafu pale mbele kuna playground, as in kuna ka space watu hii wanaweza cheza. So alafu watu hufanya tu pia mapicnic huku, alafu mnaweka biscuit kwa mdomo. Kuingia hata ikuangi expert. Tumelipa kaa family hivyo tukiwa wanne tumelipa €9. Sisi watatu, Wamboi hakulipa. So hata si tuendelee kujinice hapa na Eliana.
Oh, da läuft Wasser.
Yeah, weil du die Flasche immer kaputt machst. Si mnaona venye hii kijiji yetu ni poa? Si lazima tuende Spain ndio tuone maji. Tuko nayo hapa.
Mhm.
Na hata winter tuko na hii ingine inakuanga na ice skate hale. So Suzu enda kujibamba huko.
Mama, ich kann doch eine von
Nine, don't eat the last one. It's for your sister, mommy. Stop it.
Nein, ich kann doch das doch ein.
No. You ate two or three, right?
Yes, I know, but they're not really.
Hmm?
You see? No, no, no. Not eating too much candy. Because my sister every day cry for bonbon. If mommy goes upstairs in the small sun, my sister every day cries.
Umesikia kizungu? Jesu. Hi, Eliana.
Hi.
Hi.
So my swimming is my sister swim with daddy. So when I going swimming, for me it's just too cold and also for mommy.
The water is too cold for us, right?
Yes.
We are the freezing ones, right?
Yes.
Mm. Yeah.
Mama, was ist das?
Langsam, Felin, langsam.
Mama.
Nĩ ũrenda tunyingĩre maĩ-inĩ na nĩguo me mahehu. Mm? Feli! So guys, wacheni sasa tujibambe sasa venye wamekuja wote pamoja, alafu tutaonana next time. Thank you so much. Thank you so much guys kwa kuwatch video zangu na wapenda. Msisahau kulike, give this video a thumbs up na msubscribe. Bye bye.